Karibu ndani ya Wednesday Night Live, kipindi ambacho kinakupa wewe fursa ya kufahamu masuala mbalimbali ya michezo hapa nyumbani na maeneo mengine. Na nafahamu kabisa kwamba kipindi hiki kinakupa wewe nafasi ya kufahamu yale yaliyojitokeza katika michezo ya aina mbalimbali. Jukumu kubwa sasa hivi la Azam TV ni kuhamasisha wewe unaangalia kipindi hiki pamoja na yule na mwingine na mwingine ili kuweza kujiunga pamoja kuja kuipa support timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Uganda katika michuano ya kufuzu kushiriki michuano ya AFCON. Na katika kupitia hilo basi, leo hii ninaye Haji Sande Manara ambaye hajaja kwa cheo chake kile mnachokifahamu, bali kwa cheo kipya ambacho ametunikiwa na taifa kuweza kuisaidia timu ya taifa kuhamasisha na nyinyi washabiki ili kuweza kufika uwanjani. Na Haji, karibu sana.
Asante, shukran. Mambo vipi?
Ehe, safi kabisa. Ndenge nini? Nzabie.
Mundende.
Mundende.
Mundende. Ndio neno pekee nalijua la Kikongo.
Haiwezekani.
Wallahi, utajua nini?
Eh? Si alikuwepo mengi kabisa.
Hiyo hiyo. Mundende tunajua mundende basi.
Ndombolo hujui?
Ndombolo kwani ndombolo si nzawisi, hizi si mambo ya muziki, najua mundende tu.
Eh.
Mundende, mundende basi.
Unaelekea ulipata wakati mgumu sana kabla ya game ya AS Vita eh?
Yes, mimi huwa sipati ugumu kabla ya mchezo. Mimi napata ugumu wakati mchezo unachezwa. Yaani mimi sina ya maneno, kwanza mimi maneno hanipaki tabu. Wewe sema utakavyosema, andika utakavyoandika. Mimi maneno naweza nikakujibu, naweza nikakuacha, lakini mimi tabu ninayoipata ni pale kwenye dakika zile 90. Watanzania hawajui, hakuna hata mechi moja niliyoangalia dakika 90 ya Simba.
Unaulizia?
Yaani mimi nitaangalia dakika 5, nitakimbia, nitarudi chini, nitatoka, nitaenda kwenye corridor, nitaingia hivi, yani hivyo mpaka mechi inaisha. Kama mechi ya juzi, kitu cha ajabu, goli la pili linafungwa, mimi nishafika Karume hapa. Yaani mimi dakika 15 nyuma nishamba driver, nikampigia shuka, nikaingia kwenye gari, nimeondoka.
No.
Siwezi ile pressure, na lakini nimeshukuru goli limefungwa wakati mimi sipo, kwa sababu nikawa na imagine lingefungwa ningekuwaje pale uwanjani, ningeweza kuhemkwa zaidi. Unajua CAF walituma barua hapa ya kunitaka kwamba sasa hivi nisiwe naingia uwanjani. Kwa hiyo sasa kwa hali ilivyokuwa, goli lilifungwa dakika zile, CAF ingebidi wanifungie tu. No way, nisingeweza kuvumilia. Yani mechi ile tunashinda vile dakika zile. Kwa hiyo nilishukuru goli, kwa hiyo nimeanza kuona goli tumefungwa kupitia mitandao ya kijamii. Naanza kuona kwenye magrupu ya WhatsApp inapita, himo tumepata Simba. Naingia nikaanza kushangilia kwenye gari, nikamwambia driver turn tugeuze.
Uko taifa?
Driver akaona huyu bosi wangu kishaharibikiwa. Akabana hapa tukirudi unajua kutoka na foleni. Kwa hiyo akanishauri huku akina anakwenda. Kwa hiyo mpaka tunafika njia Morocco mpira umeshaisha.
No.
Unajua usiku hakuna foleni. Nafika Morocco mpira umeshaisha. Kwa hiyo pale sasa nikashuka sasa. Nikakutana na nyomi la washabiki.
Morocco hiyo.
Kabisa nianze kuchinja. Dereva wangu akaja akanichukua. Kwa hiyo nimefika nyumbani, yani nikawa niko kusema kweli juzi was the best day kwangu ambayo labda itachukua muda mrefu sana sijawahi kufurahi kama vile. Labda ilizidi tena Nkana.
Kwani kwa alio ulikuwa katika wakati huo ulikuwa unamfikiria yule jamaa anaitwa Mwalubadu? Maana nimeona aliweka kitu kwenye mtandao la akaja akakijibu tena.
Mimi mechi ya juzi nilikuwa nawafikiria washabiki wa Simba. Ingawa wako wengine wanasema hivi Simba ikifungwa wananionea huruma mimi ninavyoshambuliwa mitandaoni. Lakini mimi juzi nilikuwa nawaonea huruma wao. Yaani unajua wametusupport kwa kiwango ambacho hakuna zawadi tulikuwa tunatakiwa tuwape zaidi ya kuwapa ushindi juzi. Kwa hiyo nilikuwa nawaonea huruma watu wanavyojitoa, wanavyohimiza, wanavyoshangilia. Kusema kweli nilikuwa nawafikiria, lakini la pili nilikuwa nafikiria Zahera. Yaani Zahera nilikuwa namfikiria, nilikuwa kweli nilimind katika watu kwa sababu unajua mimi huwa tunacharurana huko mitandaoni, lakini hatujafikia mahali ambapo kutukanana.
Yeah.
Hatujafikia mahali pa kutukanana. Sasa yeye kama kocha kwa maneno aliyonitukana yale, kusema kweli nilimfikiria sana. Na nilikuwa nataka nijibu kwa level ile alotukana yeye.
Yeah.
Like mimi na family mimi hapa kwetu na watu wananiheshimu sana. Kumtukana huyu ni kujitusi mwenyewe. Kwa hiyo nika control ile hasira na furaha yangu, sikumjibu chochote ambacho kingeweza kuleta tabu. Lakini kusema kweli hakuongea maneno ya kisport. Hakuongea na hakupaswa kuongea vile. Kwa sababu it's true yeye Kabaki hapa sababu yake anasema nilibaki kwa sababu mi ni kocha msaidizi wa timu ya taifa, nimeagizwa na kocha wangu nibaki. Lakini siku mbili kabla nasahau alitoa clip kwamba mimi naenda zangu Kongo, habari za Simba sio nini, muulize kocha msaidizi. Uongo ule, alafu akafanya siri.
Kwa hiyo ukawa na hasira hapo.
Wai kama ulibaki kwa ajili ya timu yako ya Vita ubaki siri. Mimi kusema kweli, sasa mimi najenga hoja, jibu hoja, huna haja ya kumtukana mtu wala huna haja kwa level ya kocha. Sasa kushinda tumemshinda yeye, sisi hatujaifunga Vita, sisi tumemfunga yeye kwa sababu alikuwa anafanya kweli, alikuwa anashiriki jambo ambalo sio zuri. Hii ni nchi.
Sio kwamba alikuwa anakupa hamasa tu, hawapeni hamasa Simba.
Hamasa gani? Unajua hamasa unazonipa ni hao kina Marubadu na watu wengine ambao wanapinga. Ile sio hamasa. Sisi hii ni mechi ambayo ilikuwa inaisaidia nchi. Leo Tanzania kwenye CAF ranking ya clubs tuko namba 12 kwa sababu tumeshinda juzi. Kwa hiyo yeye mtu mmoja kwa sababu ya ukongo wake aje tuharibie, alafu afanyie ndani ya nchi yetu. Tunakaa mimi nikae kimya kama msemaji wa Simba, siwezi hata kidogo. Siwezi kuona mtu anashiriki katika, alafu kwa mfanye siri. Kama alikuwa na nia njema eti kwa ajili ya Vita, sijui na wachezaji wangu. Wewe unapanga koni kocha msaidizi, una jambo gani unaweza kuwasaidia Vita? Mbona kuwasaidia Yanga kutufunga sisi? Kusema kweli
Tutarudi, nitakurudisha Haji, najua
yule ndio kidogo alinifanya. Unaona hata katika hili nimeongea kidogo na hasira.
Naona kama una hasira kwa
Yaani yule kusema kweli aliniudhi na kusema kweli kwa kiwango hiki hiki ambacho Yanga sasa hivi unasikia wanavyomsupport na kuhakikishia Yanga ninawajua mimi, wewe subiri watakapomuondoa yule.
Kweli.
Mimi kwanza neno langu alifutiki chini. Mimi maneno yangu yana kalima usharifu. Nikisema ni kun fayakun.
Kwa hiyo ile ni kama ile ya Xavi, Iniesta, atoki mtu na Zahera anaondoka.
Oho. Yaani mimi shehe nikisema neno langu linakuja na dua, linakuja na kalima tauhid, linakuja na maneno ya Mwenyezi Mungu naweka hapa.
Walai.
Nikitoa linakwenda tu.
Maneno ya kinabii.
Watamfukuza kama hey, yes, mimi najua Yanga Afrika, subirini tu.
Usije ukawa unaanza kuhamasisha kitu kingine aje hapa.
Shika maneno yangu, kuna siku utakuja, watu watakuja kufanya replay ya maneno, watamfukuza kuliko unavyojua wewe. Mimi nawajua Yanga.
Basi tuache hilo.
Haya.
Twende kwingine. Maana wewe maneno yako umeshasema ya kisharifu, usije ukasema mengineyo hapa ukavuka huko. Zahera inaonekana alikupatia sana na Gaza bulikaa nazo mpaka mpira ukaisha.
Yeah, yule kweli alinipatia, ndio maana niliamua kumbox sasa.
Sawa, tumerudi katika ishu ya utaifa Haji. Na nafahamu kwamba maneno mawili matatu hapa, maneno ya Simba Yanga yaweza kukosekana kwa sababu ni sehemu ya utani katika soka la nchi yetu na ndio inaleta hamasa hiyo kubwa. Wewe kuchaguliwa kuwa katika hiyo kamati ni kutokana na uhamasishaji wako au ni nini ambacho kimekuwa bora zaidi kwako kuliko maafisa habari au wote ambao wanaongoza idara za habari katika vilabu mbalimbali hapa nchini?
Mimi nadhani kwa sababu ya nguvu na support ninayopewa na media. Mimi labda kwa sababu nimeanza kufanya kazi kwenye media kwa miaka mingi, pengine labda kuliko wengine, labda hawakutokana na taaluma ya habari. Labda mimi nimekaa kwa nina mahusiano kwanza binafsi na waandishi wengi, wahariri wengi, na mahusiano binafsi na watu. Mimi ni mtu wa PR pase. Kwa hiyo mahusiano yangu yalinifanya shughuli ninazozifanya mimi zipate support kutoka kwenye media ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nyuma mbele yangu kuna media ambayo imenifanya au imetufanya Simba tuwe hapa tulipo kwenye eneo la uhamasishaji. Lakini la pili mimi najua kucheza na social media industry, najua kucheza nayo vizuri. Yani najua nipeleke ujumbe gani, watu gani. Yani mimi naweza nikaamua kuna siku nikaandika jambo la mtego mtego hivi, lakini kumbe ni fumbo ambalo litakuja kuvumbuka baada ya muda fulani. Kwa hiyo ile imefanya hata watu wana Simba wanaifuatilia zaidi akaunti yangu na hawa, na kwa kufanya hivyo maana yake nini? Kwa sababu dunia ya leo ni ya social media brother. Kila kitu ni social media, kila kitu ni social media. Ukiposti kitu social media, dakika 5 ijayo unakuta labda likes 50,000, likes 70,000. Hawa maana yake nini? Bado hujaangalia viewers. Maana yake ni kwamba hawa washajua kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo rahisi kuwaita watu na unajua aina ya caption zako ndio zinamfanya mtu awe na hamu ya kuja mpirani. Yaani mimi siwezi kuandika tu mechi ya timu ya taifa inacheza, niandike Taifa Stars Uganda kesho mji tunge ukono. Yes, kila mtu anaweza kuandika. Peleka caption ambayo itafanya mtu awe na hamu ya kusoma. Wakati mwingine ingia kwenye comments, jibu hivi jambo la mtu akijibu, jibu hivi kitu fulani, inafanya unazidi kuinogesha. Lakini kubwa heshima hii ni kwa sababu ya klabu yangu.
That time
Umekwenda hivyo.
tuko this time tuko tofauti kidogo. Simba sasa hivi iko level nyingine. Ingawa hatupewi heshima hiyo. Mimi nakuhakikishia hatupewi heshima hiyo. Heshima ambayo Simba TFF kwa mfano wameniteua mimi na baadhi ya wajumbe wa bodi na wamewateua na watu wa Yanga wamebalance, lakini heshima ambayo Simba ina deserve leo haipewi inavyostahili. Yaani tunaonekana kama tumefluke, wakati tulisema kabla kwamba hatuta fluke, tutafanya 1 2 3. Tuliweka strategy ambazo watu wa nje hawakuzijua, tulikuwa tunazijua wenyewe, lakini tumetimiza hilo lilokuwa. Bado kuna baadhi ya watu hawatupi hiyo heshima. Yaani heshima tunapoona watu wa Simba wenyewe. Mimi nitegemea katika hili tupate heshima hasa. Shehe, kuingia quarter finals kutoka kwenye group ya AS Vita ambao walitajwa club tajiri na mwaka jana wamecheza finali ya Confederation. Kuingia kwenye group ile unamfunga National Al, the richest club in the Africa, club ya karne ya Afrika, club kubwa kupita yote ya Afrika, unamfunga hapa Dar es Salaam. Halafu heshima ile inakuwa inazungumzwa kama vile tumefluke hivi. Unafluke kumfunga Nkana, fluke Ahli, Vita, Saoura, tunafluke sisi tu. Hapana, tuna deserve heshima fulani. Na kile kizazi cha wachezaji kina Kagere, kina Okwi, kinastahili kiandikwe kwa wino wa dhahabu. Sio jambo rahisi, na sikufichi. Leo hii inatoka ratiba. Na kuhakikishia Simba inakwenda kucheza nusu finali ya Klabu Bingwa Afrika.
Rudia tena.
Narudia tena na kuhakikishia wewe na wanaoniangalia, Simba inakwenda kucheza semi final ya Klabu Bingwa Afrika. Apangwe Esperance, aje TP Mazembe, aje Wydad Casablanca, Simba inatoboa kucheza semi final ya Klabu Bingwa Afrika.
Rudia vizuri Haji. Kabla sijaenda kwenye swala langu la timu ya taifa, nataka urudie.
Shekhe, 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 shekhe,
Maana inawezekana wakati huo ulipiga ukafluku hapa.
shekhe, mimi unajua mimi shekhe, kinywa changu kina umatemate wa usharifu. Halafu mimi ninavyosema hivi kuna watu watasononeka, wanaumia, kumbe ndo wanazidi kuipa baraka. Unajua mimi nikwambia kitu kimoja, kadiri unavyochukia ninachokisema, kadiri unavyomchukia Haji ndio unazidi kuiongezea baraka Simba. Bora hata uwe unafurahia Simba hii. Maana sisi tutacheza aidha na Esperance, aidha Wydad Casablanca au TP Mazembe, ndio walioongoza katika magroup. Ali ameongoza, lakini tulikuwa nao kundi moja, kwa hiyo obviously tuwezi kucheza nao. Aje Mazembe, Esperance, Wydad Casablanca, sio kumfunga Dar es Salaam. Kumfunga ni kun fayakun. Tunafuzu kwenda semi final.
Basi niliachia hapo.
Ngoja nimalizie hilo.
Niliachia hapo.
Babu yangu mzaa mama ndio alikuwa mwenyekiti wa Simba wakati Simba ilipocheza semi final ya mwisho ya Klabu Bingwa Afrika 1974. Mimi mjukuu wake nitakuwa msemaji wa Simba wakati Simba inakwenda kucheza semi final ya Klabu Bingwa Afrika.
Safi, tuliweke chando. Sasa timu ya taifa ya Tanzania. Mara ya mwisho tunacheza michuano ya mataifa ya Afrika mwaka 1980. Sawa? 1980.
Hatujaanza shule bado.
Kabisa. Bunge bado hatujaiona hapa.
Bado hajaiona bunge.
Umeelewa? Sasa wewe upo katika hiyo kamati. Umenitajia rekodi ya huku. Sasa rekodi ya timu ya taifa. Utakuwa ni msemaji wa kwanza baada ya kizazi cha baba yako kucheza mpira kuipeleka timu ya taifa ya Tanzania katika fainali, timu ya taifa ya Tanzania yenye vijana hawa ambao tunawaona.
Kwanza mimi sio msemaji wa TFF, ni mjumbe wa kamati ya hamasa na naongoza hamasa timu ya taifa.
Mjumbe wa kamati ile.
Mule tumetengeneza subcommittees na chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwanza ni heshima kwetu sisi wajumbe wa kamati kuwa sehemu ya mafanikio, lakini heshima kubwa ni kwa taifa lenyewe la Tanzania. Mimi ninayo hope kubwa tunafunga Uganda. Uore yangu ni kwa sababu mechi hizi, yani unaweza kumfunga Uganda, bahati mbaya ikatokea labda Lesotho akashinda, Mungu aepushie mbali, lakini hapa Uganda tutamfunga. Nayo shida moja ya watu wangu wa Simba kwenye hili, baadhi ya watu wangu wa Simba kama Wanaiona timu ya taifa kama hasa baada ya kipindi kile baadhi ya wachezaji wetu kuondolewa. Niwaambie hivi, hakuna Simba bila timu ya taifa. Kuna baadhi ya watu mtandaoni wakwamba mimi si kuna wachezaji wetu kule Okwi na Juko. Guys, Okwi ni Mganda, Juko ni Mganda. Sisi tuna Watanzania pale wanao ni wachezaji wa Simba, Boko yupo, Aishi yupo, si Erasto yupo, Jonas yupo. Hawa ni wenzetu. Sisi hatuna taifa lingine. Sisi taifa letu ni moja tu, Tanzania. Ikishinda timu ya taifa kesho kutwa tukafuzu AFCON, FIFA ranking tunapanda, hadhi za wachezaji wetu, kwa sababu tutakuwa na uhakika tunapoenda kule AFCON tutauza wachezaji 4, 5, 6 kwenye fainali za Misri. Faida itakuja kwa Watanzania. Akiuzwa mchezaji hata kutoka Yanga, ajibu labda kauzwa, labda kama au Yondan au nani yoyote yule, Yondan atakapouzwa kule anapata faida, atalipwa vizuri, atakuja kuwekeza kwao, anafaidika Mtanzania mwenzio. Akiwekeza hapa kuna watu wataajiriwa, familia yake itakuwa imeishi standard. Yani mi sioni hakuna justification yoyote ya eti unaambie si yani usisupport timu ya taifa kwa hakuna. Wengine wakaambia kwa sababu hajaitwa mchezaji fulani, hajaitwa Ajibu, hajaitwa Shabalala, hajaitwa. Hizo haziwezi kuwa sababu za kutokufanya ushangilie nchi yako. Tumecheza, mimi kuna wakati timu ya taifa wale Uganda walikuja hapa kucheza nadhani under 17. Sijui mashindano gani yalifanyika hapa.
Yale under 17 yani.
Mimi nikawa tunacharurana sana na Okwi. Okwi anaishangilia Uganda, mimi naishangilia, lakini tunacharurana na kweli wakatufunga nadhani walitutoa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo hebu imagine Okwi ile ni timu ya under 17, naye anacheza Simba na mashindano yanafanyika Tanzania, lakini alikuwa kwa Uganda wenzake na ni haki.
Finali.
Nimetoa mfano jana kwenye Instagram, sio leo. Shabani Kisiga Malon alikuwa anacheza Sports Club Villa ya Uganda. Alikuwa anajua sana mpira ule midfield. Wakati ule alikuwa star pale Villa. Tukacheza timu ya taifa ya Tanzania na Uganda. Hakuna Mganda aliyesupport Tanzania eti kwa sababu nani Kisiga yuko kule, hamna, yani hakuna hizo.
Kisiga yuko kule sasa.
Okwi hata angeifungia Simba magoli bilioni 1. When it comes kwenye national team, yeye ni Mganda sio Tanzania. Ni waombe wana Simba, sisi ndio tunaongoza kwa kujaza uwanja. Wana Simba sisi tunajivunia kujaza uwanja, twendeni na jezi ya nchi. Wakija na Yanga, wakija na wengine, tukishangilia pale nchi yetu imefuzu. Kwanza tutakuwa tumempa heshima rais wa nchi. Toka mwaka 80 mwaka tuliofuzu ni 79.
79.
Mashindano yamefanyika mwaka 80. Kwa hiyo toka 79 mpaka leo ni 40 years. 40 years. Mwalimu Nyerere akiwa rais, wamepita marais chungu mzima. Magufuli Mwenyezi Mungu amemjalia tunaenda kufuzu kwa madarakani. Toka nchi hii imeanza hakuna timu iliyovuka kwenye group stages. Simba imefuzu. Hilo liwekwe vizuri. Toka imeumbwa Tanzania haijawahi kuvuka kwenye group stages. Yaani kufika nusu finali Simba alishawahi kuvuka kwenye hatua ya group stage kwenda kwenye quarter final, ni sisi tumefanya, rekodi tumevunja. Lakini imekuja wakati Rais Magufuli kwa madarakani. Kwa hiyo inaonekana mzee huyu anazari na sisi, anazari na mpira, ana bahati na football. Kwa sababu unajua wakati mwingine ni bahati inakuja. Inawezekana mikakati ni tofauti lakini ni bahati. Kwa hiyo mtu mwenye bahati tukamthibitishia hilo, tukampe heshima, anatujengea uwanja pale Dodoma mkubwa, watu nasikia mpaka 100,000. Na kwa sababu SGR ile itakuwa limeanza, mzee unatoka Dar es Salaam saa 6 unaenda kuangalia mpira Dodoma, unapanda ndege na ni treni unarudi. Tumpe heshima huo. Tunakwenda kufungua maviwanja kubwa kama lile, kama tunashindwa hata kufuka AFCON. Haiwezekani.
Mikakati unaionaje sasa wewe Haji? Mikakati ya kuweza
Mikakati sisi kwenye kamati hatuwezi kuitaja mikakati yote. Mikakati yetu ya ujumla ni kwanza watu wajae.
ya kutujazia kwanza uwanja. Mnawajaza vipi? Maanake nikiangalia kuna picha tunazo hapa. Simba walikuwa wamejaza watu wengi sana katika mechi hizo ambazo mmeweza kucheza nyie. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la taifa, umezungumza baadhi ya watu wana matakwa yao. Kuna baadhi ya watu hawapendezewi. Angalia hilo nyomi ambalo lilikuwepo katika uwanja. Ni nyomi kubwa sana. Sasa Taifa Stars itaweza kujaza watu hivyo?
Hii shekhe, ngoja kwanza.
Hii inacheka ujue mimi.
Wewe unacheka nini? Ala.
Naona raha sana wallahi, ujue raha katika vitu ambavyo kusema kweli vinanifanya nione raha ya mpira ni kuona watu wa 60,000.
Sasa jezi za blue tunataka zijae hivyo, zinajaaje?
Hiyo ndo aibu ambayo tutakayoipata Watanzania. Na aibu hii haitakuja kwa Watanzania peke yao. Ya kwanza itawafikia watu wa Simba. Tutaonekana sisi watu wa Simba tunapenda klabu kuliko kupenda mpira. Mimi sitaki watu wa Simba muingie huko. Tuonyeshe sisi tunapenda mpira. Timu ya taifa hii ni mechi ya do or die nyingine. Lazima watu wajae.
Umeipa jina gani?
Hii ni do or die nyingine, another do or die, kwa sababu lazima tushinde mechi, lazima tushinde. Twendeni. Unaona uma ule watu 60,000 wale brother, wakifika pale kina Samatta watapata wazimu. Samatta hajacheza chini ya watu 60,000 kwa miaka mingi sana. Hajacheza hata huko Europe. Hajapata hiyo. Hajapata. Wachezaji waliocheza nje upati watu 60,000 sio mchezo. Afrika nzima hakuna klabu inaingiza watu 60,000 kwenye mechi moja. Champions League nzima hii, zaidi ya Simba Sports Club, the big nation.
Kwa hiyo the Blues of Africa, Taifa Stars.
Yes, kwa hiyo tunataka mechi hiyo wakina Samatta wapate kichaa, watu 60,000 wawe pale. Akiangalia Captain Samatta anaona nyomi la watu 60,000, anamwangalia, yani unapata unajua unapocheza. Nikupe mfano mmoja. Nilizungumza na mchezaji mmoja akanitania, ni Mtanzania lakini anacheza club za nje ambazo tumecheza nao hapa Champions League. Akasema aliulizwa na mchezaji mwenzie, we hii timu ulihama au alikufukuza? Maana yake haiwezekani uhame timu hii ambayo inaingiza watu 60,000, ukizima mpira tu watu wanashangilia. Raha ya mcheza mpira akiwa pale uwanjani aone watu. Twendeni tukaunge mkono wana Yanga. Najua wengine huwa mpendi, mshazoea kushangilia timu pinzani. Msijisahau tu tunacheza na hii timu ya taifa. Msije pale mkaona wale ndio vita au sio soula. Twendeni wote tukasapoti nchi. Na nyie mtapata faida angalau mechi na nyie mshangilie mechi, mmeshafungwa mechi nyingi mzokuja kushangilia mechi. Mimi nawaahidi watu wa Yanga, timu ya baba yangu, mimi nawaahidi watu wa Yanga, hamjafurahi siku nyingi kwenye mechi kubwa kubwa kama hizi. Njooni tunakuja kuwafurahisha timu ya taifa. Weka uyanga wako pembeni, weka usimba wako pembeni, weka uazamu wako pembeni, tusapoti nchi yetu. Sisi hatuna taifa lingine jamani, taifa letu ni Tanzania.
Kuna masuala ambayo mliyafanya nyewe kama club. Kiwango cha pesa ya watu kuingia uwanjani. Kulikuwa kuna kiwango maalum. Kuna wakati kidogo mliteleza, lakini kuna wakati mkarudi na mkaweza kuweka buku 3, buku 10, VIP ya ile ya Serena ile mpaka kuja nayo huku, Platinum ile ambayo service yake unaweza unaipata na mamodo wa maana maana.
Platinum, yes.
Lakini sasa mkakati wa hapa. Maana hapa kwanza nakupa dakika moja kabla tujaenda kwenye break. Mkakati tu hapa.
Kwanza kutumia social media effectively, lakini jana nimeunda group la watu ambao wana ushawishi mkubwa katika soka ya Tanzania, katika maeneo mengine, celebrities, public figures, watu wengi hawa watusaidie kuihype mechi na wameshaanza kufanya kazi. Ndio maana unaona kwenye social media sasa hivi kila msanii, kila mtu maarufu anaposti kwa timu ya taifa, kutembelea vituo vya radio, vya TV kama hivi nilivyofanya hapa. Wiki nzima nitazunguka kwenye media houses kui boost mechi, kui hype mimi na baadhi ya wajumbe. Lakini kesho tutafanya press conference kubwa na celebrities na watu maarufu wa Tanzania kuzungumzia umuhimu wa watu kuja mpirani. Lakini
Sawa. Nikusimamishe katika hilo ambalo mlizungumzia watu maarufu na press conference ambayo utaifanya kesho katika kuhakikisha kwamba timu ya taifa Tanzania inapata support. Niko na Haji Sunday na kwa muda huu basi tunapata matangazo kidogo, kisha tutarejea katika hili la kuhamasisha wewe Mtanzania kuishangilia Taifa Stars. Wednesday Night Live bado nipo na Haji Sunday Manara ambaye yeye anaongoza kamati maalum ambayo inashughulika na kuhamasisha wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuipa support timu ya taifa ya Tanzania. Na kabla tujaenda katika matangazo, alikuwa anazungumzia njia ambazo wanazitumia sasa hivi, na kama unavyofahamu mitandao ya kijamii ndio ina nguvu zaidi kwa hivi sasa. Na Haji alikuwa anasema kwamba tayari wameshajiandaa na watafanya press conference ili kuweza kuhamasisha wale watu mashuhuri waweze kuwaeleza wale followers wao. Naam, hilo mnatarajia kulifanya kesho nasema.
Yes, tunafanya kesho, lakini pamoja na kufanya press conference hii tutatengeneza video clips tofauti tofauti na bila shaka nyinyi kama official broadcaster wa mpira wa nchi hii, Azam TV mtatusaidia sana kwa kesho kuhakikisha kwamba kila mtu maarufu anazungumza kitu kuhusu mechi ya Jumapili. Zitatembea, zitatembea. Unajua ukitaka kitu kifanikiwe ukizungumze mara nyingi zaidi. Yaani kwa mfano unaifikisha mahali nchi Jumapili inajua yote Jumapili Tanzania inacheza na Uganda. Yaani ukishaifikisha hapo mechi, ukishaifikisha hapo. Kwa mfano mimi ile mechi na Nkana, ile ndo mechi, unajua ile ndo mechi ilifanya promo kuliko mechi yote.
Yeah.
Watu hawajui, kuliko na Vita, kuliko na Ahli, kuliko na Soura. Ile ilifika mahali ile mpaka Ijumaa misikitini, baadhi ya misikiti, yani nimeambiwa kabisa baadhi ya misikiti, yani imamu anajichanganya, anaweza baada pige Simba na Nkana. Yes, yani unaifikisha mahali kila mtu anaiota kwamba kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Ndicho ambacho tutakachokifanya. Lakini mimi niwashukuru sana wenzangu ndani ya kamati. Kamati yetu ilikuwa chini ya Mheshimiwa Makonda, kuna wajumbe wengi mule, Engineer Hersi ambaye ni katibu. Bahati nzuri leo, bahati mbaya tulikuwa tunaye, lakini amepata dharura ya msiba, na baadhi ya wajumbe wengine wanafanya kazi kubwa. Hawa watu hawalali. Hawa ni kutwa kuzungumzia timu ya taifa pamoja na TFF. Yani tunashirikiana sana. Na bado tumeunda kamati ile ndogo ya hamasa ambayo ina wasanii hawa, watu maarufu wote, nao wanafanya kazi kubwa, wameshaianza. Mimi kusema ukweli niseme kama tukifanya hivi, kuna siku hata vilabu vyetu Yanga na Simba itafika mahali tukiwa na ule uzalendo, ile nationalism ikiwemo kwenye nafsi zetu, haitatokea siku mimi Haji Yanga inacheza pale nikawa nawazomea, ikisha kuingia. Na ndicho mimi ambacho mimi siku nikifika hapo, yani nikishaona kuna siku imefika mahali yani ile utaifa umekomaa kiasi cha kwamba mtu hawezi kushabikia mgeni, najua hapo ndo tuko tayari. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo ni ngumu. Kusema kweli ni ngumu sana kwa sababu sisi tayari ule ushabiki tumeuweka mbele na nini. Mimi ningetamani iwe hivyo, lakini najua ni ngumu. Siwezi kuanza juhudi peke yangu, ndio maana nimesema ili hata ili group tulilounda la watu maarufu na wenye ushawishi, labda huko mbele ya safari tutaanza kuelimishana namna ya kuvisupport vilabu vyetu, namna.
Na kuna kitu Haji, katika moja ya ushawishi mkubwa, umeenda katika michuano mingi ya kombe la dunia, umeenda katika michuano hii ya mataifa ya Afrika, hamna kitu ambacho kina ushawishi mkubwa kama jezi ya timu ya taifa. Jezi yetu ni ipi huko kwenye kamati ambayo umeongea? Jezi gani? Tunakuja na jezi gani? Jezi gani ile ambayo tunasema kwamba tutaenda kwenda tunaenda, mimi nimevaa jezi hii na mwenzangu atakuwa amevaa jezi hiyo hiyo, tukiingia pale wote ni wa rangi moja, ni wa staili moja mle ndani ya uwanja.
Unajua hili jambo very technical kwa sababu mimi siko katika uongozi wa TFF moja kwa moja, lakini hata sisi tunajua hiyo challenge ambayo wanayo TFF hivi sasa ya kutokuwa na kit maalum ya taifa ya kujua kwamba mara kwa mara zinabadilika na hatujui kama sasa hivi ziko sokoni, lakini tumeongea na wenzetu wametuambia je, ziko pale dukani kwa Sinza pale madukani kwa Kasim pale nimeambiwa zipo. Kwa hiyo nadhani zitaendelea kuuzwa kwa mechi hii, lakini lazima hapa tukishatoka hapa tukishafuzu, lazima sasa tutengeneze mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba jezi ya taifa inajulikana, hii ndio jezi ya nchi. Siku Tanzania inacheza kila Mtanzania amevaa, hata kama mechi inachezwa Misri, lakini ile kuvaa tu jezi yako ya taifa inaongeza hamasa. Ingawa mimi niwe mkweli kabisa, yani nafikiria jambo hili kama tunaweza kulifanyaje, kutafuta kijiredi pale katika kibendera chetu yani
Wa bendera yetu ina redi ya wapi Haji? Sasa hiyo redi ya nini? Inaenda kufanya nini hiyo redi humo ndani?
yani unajua itanogesha. Unajua kuna vitu unajua hakuna rangi.
Sasa bendera inatokana na asili ya nchi.
Wazungu sio wajinga she. Rangi ya mahaba, rangi nzuri, the best color in the world ni red, of course.
Wewe Haji.
Kwa hiyo kama tutaangalia hata kule juu wale kwa vinukta japo viwili, Ya njano ipo inafitwa katika bendera ya taifa ambayo inaashiria madini.
Kwa nini sky ya njano? Kwa hiyo unataka itoke. Hatujamwaga damu sisi bwana, rangi nyekundu yani.
Kwa nyekundu mpaka mwage nayo inaonekana nchi ya mahaba, nchi ya mapenzi. Najua Tanzania kwa mahaba wamepewa. Kwa hiyo unaweka zile dots nyekundu.
Safi. Sasa Haji, pia kuna swali lingine tulizungumzia, tumefuzu 79, 80 tumeenda kucheza. Legendary wale ambao waliwezesha kile kiweze kufanyika, mmewashirikisha vipi? Wanatoa nasaha gani? Wanawashauri nini vijana hasa katika eneo hili ambalo walikutana nalo wakina Peter Tino kabla ya kwenda kule Zambia?
Kwanza umeuliza swala la maana sana. Kwa muda kama wiki mbili hivi au tatu nilikuwa nawasiliana sana na fullback right wa zamani wa timu ya taifa anaitwa Leopard Taso Mukebezi, ambaye kwa muda mrefu hapa alikuwa manager wa timu ya taifa, akionyesha namna ambavyo utayari wao wale waliofuzu na waliocheza ile AFCON ya 1980 kusaidia katika kuhamasisha, lakini kuwapa moyo vijana wetu ambao wako kwenye timu ya taifa. Lakini hata leo hii mchana nilizungumza na katibu wa mpira Bwana Kidau pamoja na mwenyekiti wa baraza Mzee Tenga, na tumekubaliana wote kwamba unajua wachezaji wetu walivyo, nature ya wachezaji wetu hawapendi vikao vikao vingi, ingawa tungetamani waende wakazungumza, hawa kina Tenga wazungumza na wachezaji, lakini unajua wachezaji wetu walivyo. Utaitisha pale, wengine atakuja pale amenuna na nini, unajua anataka mtu anataka, of course, na hata kocha anataka wachezaji wake watulie, lakini lazima nao wachezaji wa sasa waelewe kwamba kuna siku nao watastaff, watatamani kwenda kuzungumza na wenzao watakaocheza wakati huo, kuwapa moyo.
Wapumzike.
Ndio raha ya binadamu, recognition. Hawa kina Tino hawa wanahitaji recognition. Kwenda kuzungumza pale na kina Samatta hamna wanacholipwa zaidi ya recognition kwamba anatambulika mchango wake na maneno yake labda atamotivate huyu. Ndicho kwa wachezaji wetu nao waanze kuelewa hiyo kwamba sio kwamba wanaenda pale Na hata hawa celebrities tulikuwa tumepanga tuwapeleke kule lakini tukaona unajua kwa sababu katika celebrities kuna watoto wa kike, unajua kuna watu wengine vishughuli mle utawapeleka.
Si rangi ya mahaba umesema?
Tutapeleka mtu kama Hamisa au Wema Sepetu au uje uketi kwenye kampi ya timu ya taifa, muhali itakuwa kwa wachezaji wangu. Sasa tumesema hawa wote pamoja na wachezaji wa zamani na hawa celebrities, kutakuwa na mazoezi ya wazi Ijumaa National Stadium saa 10 jioni. Kwa wachezaji wetu wa zamani, wasanii wote tutakutana pale, tutaangalia mazoezi kwa pamoja wachezaji wetu. Pia tutazungumza na media, kina Taso, kina Tino watazungumza na media pale kuonyesha utayari wao, kumotivate wachezaji. Yani unajua ile mazoezi ya wazi huwa wanafanya timu za taifa siku mbili kama tournament na kuwepo, kuongeza ile nguvu na hamasa ya mechi.
Yeah, siku mbili
Kwa hiyo we'll do that. Na kingine tutawatumia na hasa nyinyi mnaweza kufanya kutengeneza hizo video clips kuzungumzia hizi za wachezaji wa zamani.
Zipo Haji bwana, yani uzione hewani.
Nyinyi nimeona zenu. Kwanza nikiri kabisa hasa mnafanya kazi ya kitaifa, mfanye, yani mnafanya kazi ambayo kusema kweli wakati mwingine ndio maana swali wewe kuuliza hapa, bila Azam TV mpira wetu sasa hivi ungekuwa wapi?
Tunaenda kwa muda.
Yani nilikuwa nauliza, sio na maanisha hasa mnafanya kazi kusema kweli ya kutukuka. Sio nyinyi pekee yenu, nimeona radio, TV zote, yani hii imekuwa ni kweli jambo hili limeonyesha sisi ni Tanzania. Na kusema kweli linawafariji wachezaji. Sasa ni jukumu la wachezaji kujua kwamba wanahitaji kujituma 100%. Mimi nakupa siri na nawaibia siri juzi wakati wa mechi yetu ya Simba na Vita, mimi nilishuka off time. Nikawa nimekaa tu kwenye corridor kwenye karibu ya changing room. Kocha alipomaliza wachezaji wanapita, nikawa nawaangalia sura za wachezaji na maneno wanaoongea wakiwa kwenye corridor wanarudi vyumbani. Ndani ya nafsi yangu kasema hii mechi tumeshinda.
Kwa maneno tu.
The way wao walivyo, ile utayari, wanataka kitu, we can, we can, unaiona ndani, tunaweza, tunaenda kupambana, tukawafunge, tunao mchezo uko kwetu. Wachezaji wanaambiana wenyewe kwa wenyewe. Yani ile ndio ambayo inatakiwa national team kesho kutwa iwe hivyo, kujitoa kwa 100%. Umemsoma Haruna Niyonzima alichokisema juzi?
Nimemsoma akiwa anaumia.
Amesema kwamba nimeingia pale najua siko vizuri, lakini nataka niipiganie klabu yangu. Watu wakapiganie nchi yao. Viko vineno vineno kwenye mpira, unajua kocha, jamani, hii timu sio Amunike, Amunike kocha tu, Utanzania wetu tabaki pale. Yaani tunamsusia Amunike.
Jina linalokwenda ni Tanzania.
Ndio kwenda kule AFCON italofuzu sio Amunike, anayekwenda kule Tanzania. Kwa kama una jambo lako, si una Amunike, achana na hilo jambo, kashabikie nchi yako, kacheze, kapiganie nchi yako.
Mimi kusema kweli niko tayari kugombana na yoyote. Unajua afadhali kwenye jambo la Simba kuna lazima nipate upinzani kutoka Yanga, lakini jambo la Tanzania sihitaji mpinzani Mtanzania mwenzangu. Yaani Mtanzania mwenzangu atakayenipinga kwenye national team, huu ni adui wangu na adui wa nchi yangu.
Wale ambao unasuguana nao wale kwenye mitandao na nini, utawaita kukaa nao kwa ajili ya kuhamasisha Tanzania. Wale wote wale ambao unasuguana.
Mimi kwanza mimi Mzaramo ujue kwa upande wa mama yangu.
Kumbe mama Mzaramo.
Mi nongwa ni chakula changu. Yaani mi napenda, yani kuna wakati ndo natafuta na kuchokonoa ili ujae. Kwa hiyo yani kuna wakati mi ndo raha yangu hii. Kwa hiyo sina mtu nitakayepingana naye kama tutaungana naye kwenye timu ya taifa. Yaani mimi inapokuja nchi, ujue mimi najitambulisha, naitwa Haji Manara Mtanzania, msemaji wa Simba. Sianzi Haji Manara msemaji wa Simba Mtanzania. Najitambulisha kwanza utaifa wangu. Nimezaliwa nchi hii, nimekulia nchi hii, ujanja wote nimepata nchi hii, umaarufu wote nchi hii. Nitapata wapi nchi nyingine? Hata nikijibadilisha uraia, kweli uraia unaweza ukabadilishwa, nitaipata ile uzalendo? Hauwezi. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, tuache tofauti zetu, tukasupport. Lakini katika hili ningewaomba sana fans wa Simba, acheni, nimeanza kuona kwenye, acheni mambo hayo jamani, hii timu yetu hiyo Simba tunaoipenda iko Tanzania.
Ngoja nikuchekeshe kitu kimoja. Unawaamini sana mashabiki na unadhani wengi watakuwa wamehamasika sasa hivi kwa kiasi fulani, ingawa wengine bado. Ngoja tufanye mfano hai. Mfano hai. Steve, upo hapa? Njoo. Huyu bwana ni bingwa wa kulia kwa kushangilia. Njoo hapa, kaa karibu na Haji hapa.
Huyu si gongoazi huyu.
Sasa ndio hivyo, kuna kidoti chekundu na kidoti cha njano. Aliama. Yuko Azam, si ndio? Toka lini umehamia Azam?
Especially na mwaka mmoja sasa.
Especially sasa imeingiaje hapo?
Especially tena.
Yaani na mwaka mmoja.
Tokeo uhamia Azam FC.
Yeah. Tangia nimehama Yanga kwenda Azam.
Wewe katika mechi zote ambazo Simba alikuwa anacheza uwanja wa Taifa, ulikuwa unakaa katika jukwaa la Simba. Mechi zote hizi za kimataifa ulikuwa ukosekani na ulikuwa unavaa suruali nyekundu, si ndio? Sasa unafanya kitu gani kuihamasisha timu ya taifa? Wewe binafsi umefanya nini mpaka sasa hivi?
Kwanza mimi napenda kuambia Watanzania kwa sababu Simba tangia imeanza kucheza mechi zake tatu, mimi zote nimehudhuria. Kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wananibeza kwenye Instagram, wananitukana, sasa hivi wanataka kuhamia Simba. Nikasema, nikauliza neno moja tu kwamba Simba Sport Club aishiriki ligi kuu Tanzania bara. Simba Sport Club, afu wewe mwenyewe ni shahidi. Simba Sport Club inashiriki klabu bingwa ya Afrika. Umeona ile nchi? Azam yuko hapa, Yanga yuko hapa, Simba yuko hapa. Kwa kufanikiwa kwa Simba, Tanzania nzima tumefanikiwa. Watu watamjua Okwi, watu watamjua nani, watu watamjua Boko na watu watamjua Haji Manara. Sio, unanielewa?
Safi. Sasa kwa timu yetu ya taifa umefanya nini?
Kwa timu yetu ya taifa nimejiandaa. Kwanza nimejiandaa kwamba kwanza nitapiga promo. Nitapiga promo kuhamasisha timu yangu kwa sababu mimi ni mtu mkubwa. Mimi mtu maarufu Haji.
Kweli.
Usifikiri hivi leo Haji mimi niamini kwamba Haji nataka niamie Simba.
Wewe maarufu kuliko Haji?
Sipati kicheko utakachokuwa unakicheka hapa. Utafurahi utakataa?
Bwana Haji umepewa swali.
Nikifanya nini?
Akitaka kuhamia Simba, Steve akitaka kuhamia Simba leo.
Kwa mfano nikisema nataka kuhamia Simba, utafurahi utakataa?
Mimi wasipendi washabiki wanaohama. Mimi napenda washabiki ambao walikuwa hawana timu alafu ndo nawaleta huko. Yaani washabiki mnaohama nyinyi mamluki. Mimi sipendi mamluki. Wewe baki tuna Yanga yako. Sawa brother.
Mimi sio Yanga, nitake lazi, mimi Azam bwana.
Wewe timu gani? Azam. Sio kwa sababu unaogopa ajira hapa nini unatengeneza mkate.
Safi. Wewe umemsikia Haji alivyosema na kuna mashabiki, nyie mmekuwa mashabiki wa aina tofauti. Na wewe unasifika sana kwa kulia.
Kwa kulia.
Utaweza kuzuia chozi kama Uganda ataifunga nani Tanzania?
Mbona rudia sasa? Kwanza na imani kwamba timu yetu iko vizuri na imani vile vile kwamba tunaweza tukashinda. Kwa sitarajii mambo mengine kwamba sawa mpira ni dakika 90, lakini kwa maandalizi haya na kwa promo haya ambapo Haji Manara naye ni mwenyekiti wa kamati, mimi na imani tunaweza tukashinda. Kikubwa ni kwamba ni kuwaomba Watanzania wote tuiunge timu yetu ya Taifa Stars kama Watanzania walivyoiunga timu ya taifa na kama Watanzania walivyoiunga Simba Sport Club. Mimi sije kuisupport Simba, lakini Kwenye mechi hizi tatu zote nimewasupport.
Haji, kumbe watu wa Yanga walisapoti Simba.
Exactly. Mimi nimemsupport. Na mimi sio mnafiki.
Ngoja nikwambie, sio.
Wewe mwenyewe ni shahidi.
Kwanza ngoja nikwambie, niweke vizuri labda isije ikaeleweka vibaya. Sio watu wote wa Yanga ambao hawakuisupport Simba. Mimi nawajua rafiki zangu wengine wazuri tu, wakubwa, watu ambao maarufu wameisupport underground, wengine wamejitokeza hadharani. Nikupe mfano, kuna rafiki yangu mmoja ni naibu waziri yule Mavunde. Mavunde alikuwa na support. Ingawa mkifungwa, tatizo watu wa Yanga walikuwa na support very technically. Tunawa support, mkifungwa mmefungwa nyinyi. Mheshimiwa Mwigulu yeye ametoa kabisa clip na akasema ni utumwa kwa Mtanzania kushabikia timu ngeni wakati Simba ikishinda imeshinda klabu ya Tanzania. Alitumia neno zuri sana, ni utumwa wa fikra. Yes, of course. Lakini hii sio mimi sitaki kuwalaumu Yanga kabisa. Hata Simba, Yanga katika stage hii bado wana Simba wangesupport wengine hiyo timu ngeni. Bado vile vile nao ni utumwa. Ni utumwa. Mimi mwaka mmoja ilikuwa Yanga anacheza na Highlanders ya Zimbabwe 2001. I was there. Imenikuta tu katika shughuli zangu, unajua katika ujana ujana kutaraza na maisha. Mechi ile nimekwenda Rufaro Stadium. Bahati mbaya sana, jezi, unajua timu za Tanzania hazisafiri na jezi za washabiki. Lakini nimeshangilia Yanga, nimekaa na Watanzania tuliokuwa pale tuna support Yanga Highlanders. Ile picha wangeipata watu wa Yanga wangekuwa wananikimbiza nayo ile. Ile ndio ungesema huyu Yanga huyu, yani. Lakini
Lakini si unako kale kaasili ka baba.
mimi shekhe sikufichi. Mimi leo mfano ndo Magufuli sio baba nini, nimekamata nchi. Yanga ipo.
Eh?
Ah, usiseme hivyo bwana Haji.
Oh, eh.
Shehe mimi hivi unajua mimi Yanga yani sijui imenifaa hata basi tu yani mimi
Kwa hiyo umeamua kwenda kwa mama zaidi kuliko kwa baba.
no, unajua issue sio kwa mama zaidi. Mimi nadhani Yanga wamenifanya ni, unajua kuna wakati nilikuwa naona Simba inaonewa sana. Unajua mimi sipendi mtu anaonewa. Ndio maana unaona mimi kazi kuna wakati naifanya kwa nguvu mno, kwa sababu kuna wakati Simba tulionewa sana. Sana to the max. Alafu kuna wakati mimi nilikuwa nalalamika watu wakawataka kunielewa. Lakini leo nchi imenielewa. Yaani tulikuwa tunaonewa, yani mambo yanaenda sivyo, sivyo. Yaani Simba ikawa timu ya pili. Mimi nikasema kula la deki subiri. Sasa hivi nani anazungumza Simba timu ya pili? Tuko hapa kama alivyosema Steve.
Basi
Wenzetu wanatufuatia wako kule.
turudi kwenye hili la mwisho sasa. Tarehe ndo hizo zimetinga Haji. Tumezungumza masuala mengi sana ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini dakika 90 zinaumiza. Na nasema kikawaida kabisa, anayeumia ni mshabiki kuliko hata mchezaji.
Exactly. Hiyo haina taubishi.
Eh? Kwa hiyo Haji,
Unajua coach anachopaswa kufanya na technical bench wote ni kuwatumia wachezaji, yani ufungwe na wachezaji wako katika nafasi zao. Mimi najua kilichowakera baadhi ya washabiki kuhusu timu ya taifa ni mchezaji kwa mfano kawaida hucheza namba fulani anaenda kupangwa namba fulani. Of course kila kocha ana mbinu zake, lakini ile jambo lisipofanikiwa lazima ita backfire kwa coach. Kwa mimi ningeomba kwa mechi kama hizi ambazo ni do or die games, fungwa na kikosi chako. Yaani usiseme eti leo Samatta namba 5 au Midimao namba 7. Ya nini hayo? Tabu hiyo unajipa nini wakati una watu wenye position zao? Yaani ushanielewa? Gadieli namba 11 ya nini wakati kuna watu na position zao? Kwa nadhani kocha na watu wake wa benchi, mimi ningewashauri. Yaani kama ikitokea bahati mbaya tufungwe, basi tufungwe na timu yetu. Kwamba huu ndo mziki, kila mtu karidhika. Hawezi kuridhika 100%, lakini at least 90% ya watu waseme yes, hiki ndio kikosi cha timu ya taifa. Na hii niwaambie changamoto ambayo tunayo hasa kwa waandishi na wachambuzi. Tunapokaribia mechi kama hizi, tuwe na vile vikosi vyetu tarajiwa. Huyu kakiposti, mimi ningetamani timu ya taifa iwe hivi iwe. Unampa pressure kocha. Kocha asichague timu ya taifa from nowhere, yani awe na pressure.
kutokana na performance za wachezaji wale ambao
Yes, ya performance. Kwa mfano mimi sisemi kwa unazi, hakuna namna yoyote ukiniambia Kwa performance sasa hivi ya Shabalala kutokuwemo, lakini ndio kocha kaamua. Lakini hiyo haiwezi kwa sababu tusiunge mkono timu ya taifa, sababu tu Shabalala yumo. Mimi kipenzi mchezaji ninayempenda mmoja wapo ni Ibrahim Ajibu. Miguu yake niliwahi kuiandika siku moja ni miguu ya dhahabu.
Adhabu.
Lakini hayumo kwa timu ya taifa. Lakini haiwezi kwa sababu eti mimi ndio si support timu ya taifa. Hata Shabalala mwenyewe na Ajibu mechi hiyo ni support timu ya taifa, pamoja na kwamba wao hawamo katika timu. Haya, we mshabiki uliofaa unaumia sana kwa sababu Ajibu na Shaba yumo. Shaba na Ajibu tena leo nimenikumbuka hivi nilivyomaliza hapa naenda kutafuta clip ya Ajibu na Shabalala, wao wenyewe waunge mkono timu ya taifa. Sasa we mshabiki unaumia nini? Au Mkude asipopangwa unaumia? Sasa ndugu zangu watu wa Kinondoni wataumia au Mkude hayumo? Yaani wao mechi hata ya Simba Mkude asipokuwemo, Mkude hayumo. Shekhe, hiyo haiwezekani.
Kama Haruna Niyonzima na Gisenyi.
Yaani mama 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 mama, yaani ujue sasa hivi unaona kama Haruna hivi. Haruna sasa hivi yuko hapa. Miezi mitatu tu nyuma Haruna huyu alikuwa anaonekana sio. Ndio aina washabiki wetu. Mimi niwaombe, kafanyeni kazi yenu ya kushangilia ili hata tukifungwa nyie mtimize wajibu wenu kama sisi tunavyotimiza kuhimizana kuja mpirani. Lakini la mwisho ningeomba katika hili, wachezaji, yani ile jezi ya timu ya taifa ile jezi ina maana kubwa sana, lakini na wao maisha yao, achana huu uzalendo. Samatta hajacheza AFCON, Himid Mao hajacheza AFCON, Boko hajacheza, hamna mchezaji aliyecheza AFCON. Hawa wataweka rekodi ya kina Tino. Hapa simwataja kina Tino, Pondamali, Mukebezi. Na wao kuna miaka watatajwa. Hiyo ndio heshima ya mwanadamu. Mwanadamu kuna wakati anahitaji recognition kuliko pesa. Lakini twende kwenye hiyo pesa. Maana labda tuzungumzia wengine watasema pesa. Unapokwenda kwenye AFCON, chances za wewe kuonekana zaidi. Kwa mfano, leo Samatta anacheza pale Belgium. Akenda kwenye AFCON, kwanza anakwenda kama captain, lakini macho yote sasa, kamera zote unapozungumzia timu ya taifa zinamwangalia Samatta. Huu ndo star wao. Agents wanamwangalia yeye, ndo star wao. Tena sio agents, unajua wengine wataangalia na agents wa club ndogo. Yes, hata kwa anaangaliwa na agents wa club kubwa, kwa sababu tayari ana sifa za kucheza ligi kubwa za Europe direct.
Klabu kubwa.
Anaweza kucheza Uingereza, anaweza kucheza Spain, anaweza kucheza Italy. Hata wachezaji wengine kina Kichuya, kina Msuva, kina nani, kina Aishi, kamera ziko kwao unapocheza pale AFCON. A lot of players wametoka kupitia AFCON. Wengi wengi mno wametoka baada ya AFCON. Nikupe mfano, Abedi Ayew Pele 1984 AFCON ndio ilomtoa. Watu hawajui AFCON ndio ilomtoa. Kalusha Bwalya, Mutepo, licha ya uzalendo, licha ya kuheshimika kwa mbele ya safari, AFCON ni daraja kubwa kuliko daraja lolote lile. Wapiganie waende. Kila Mtanzania ataona raha kumuona leo mchezaji huyu yuko Borussia Dortmund, mwingine yuko Hotspur, mwingine yuko Arsenal, mwingine. Ndio raha yetu. Leo ligi ya Belgium nani zamani alikuwa anaifuatilia? Hapa mechi ya Samatta hakuna Mtanzania angalii. Watu wa mpira wote ikishafika mechi tu tunajua timu za Ubelgiji sasa hivi Antwerp, mimi nilikuwa na Antwerp inanihusu nini mimi timu ya Antwerp?
Samatta.
Lakini naijua kwa sababu Samatta yuko pale. Mimi sijakosa mechi. Sasa hivi mimi mechi za Samatta naangalia zote. Kichuya toka ameondoka sijakosa mechi hata. Himid Mao mechi zake zote tunaangalia. Na just, yani naona raha tu kumuona Himid Mtanzania yuko pale anakichafua katikati. Na anakichafua. Himidi anakichafua huko Egypt.
Hatari katikati.
Sasa hiyo yote kwa sababu gani?
Bei gani kwanza Haji mnatupa? Tunaingia bei gani? Hamjapanga.
Kiingilio cha chini tumeweka 2000.
Okay.
Mimi mwenyewe nakipenda kukiita mkululu, maana wengine wanatafsiri vibaya. Mimi ndio ninavyopenda. Sasa usinipangie mimi sasa sisi mimi napenda ile ndio lugha zetu hizo, ndio lugha zinazotia vinogesho.
Kabisa. Na ndio wanakuelewa zaidi ukiwataja lugha yao.
Mkululu sisi tunakaa huku buku mbili mbili, buku B.
Alafu Bukube.
Huku kwingine huku tutatangaza kesho, sababu hizo ni mamlaka za TFF. Mimi nimetangaza hii ya jumla.
Kutakuwa kuna ya Serena ile.
Ya SN of course tutakuwepo, ya Platinum zitakuwepo, lakini kingine nisisahau ambacho muhimu, tutakuwa na tickets nakadiria mpaka 4000 5000 hivi, lakini so far tunazo kama 2500 za bure zishanunuliwa na makampuni tofauti tofauti. Asas, Binsloom wamenunua, State Oil wamenunua, lakini na wasanii baadhi wamejitolea, kuna mimi nimenunua, mpaka sasa tunazo 2500 100.
Wewe umenunua ngapi? Okay.
Tutazigawa kwa washabiki, tutatengeneza modality ambayo itafanya washabiki waweze kuja mpirani, aidha kwa kugawa kwenye vituo, kwenye mashule, lakini lazima Baadhi ya washabiki tuwanunulie tickets na za kusupport.
Waje wavae jezi tu.
Na je, shida kubwa sina uhakika jezi zipo kiasi gani, lakini zipo za Tanzania tu wakati mwingine hizi, ili mradi tuko na Tanzania.
Safi sana. Nikushukuru sana Haji, umeweza kuchukua muda wako na kuja kumalizia lile ambalo lilikuwa linatakiwa. Yale ya Simba tutamaliza baada ya ratiba kutolewa. Nitakuita hapa sasa uniambie kama ni Barcelona ya kina Coutinho, ya kina Messi, ya kina Dembele au Barcelona gani. Lakini kwa sasa ninachokuambia ni hiki, ninachokuambia Haji ni hivi, hamna tena nini cha nini
Unanichokoza, unanichokoza, unanichokoza. Ni hivi, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Unanichokoza. Sio hii, sio hii, sio hii ya kina Xavi. Achana na hii ya kina Xavi, ya PlayStation. The Dream Teams ilikuwa inaitwa. Barcelona 1992.
bwana Haji.
Romario, subiri, Romario, George Hagi, Stoichkov, Bakero, wale wakija taifa watoki.
Haji, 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 basi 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 basi.
Sio hii ya PlayStation, ile.
Haya ya Haji mtakuja kusikia siku ambayo tunazungumzia game ya Simba baada ya draw ambayo itatolewa na CAF. Lakini kwa sasa nikushukuru sana Haji kwa kuweza kufika kwako. Steve, ingawa umefika bila kulia hata hapa kuonyesha ile identity yako.
Hebu lia kidogo.
Sasa mimi nilie kwa lipi?
Lia basi tumalize show.
Lia tu, show ndo
Lia nimalize show.
Nilie lipi?
Lia tu.
raha show. Wewe
Kwa kipi?
Lia
umaarufu wako kulia.
Kwa kipi?
nakufukuza kwenye show, nakufukuza kwenye show lia.
Sasa nilie
Lia tutakutunza.
Nakufukuza kwenye show toka.
Lia tu, onyesha uwezo wako.
nitunze.
Haya bwana, ndio tumeishia hapa kwa siku ya leo. Tuendelee kuangalia vipindi vingine ambavyo vinafuata kesho. Ufahamu kwamba kutakuwa na kile kifilimbi, lakini kwenye nyundo kuna jiwe lingine litakuwepo. Usikose kuangalia. Shukrani sana, tuangalie vipindi vinavyofuata.